Akothee adwa ni maka, ami seche 48 mondo imaka. I'm daring you to arrest me within 48 hours. You are a boss without portfolio. Tadwa nyisi gimoro. Ne chuo moko ma nyisa nagol post no na Akothee dhi maka, mago chuo mofuwo ma moko meet the threshold mar bedo dichuo. Nyimgi mathindo thindo go idhi ng'adi oko mondo iwuoth gi long nono. Takodhe adwa ni maka mondo iketa cell kata mi nyima. Nyima ni amiyi mondo ito tongega kik anyuol as an icing on the cake nikech I'm a masochist and I don't care. And today is to do bi maka gima nitimo koch kendo akwedo okang' mager and that's.
Mambo ni mazito, nimeishia hewani kwa sababu matusi yamo, sitaki kuyasikia sasa hivi. Akothee naye ni nani?
Nilikuwa nafikiri nimeacha uchizi. Nimerudi. I'm back like I never left. Karudi wa chaya. Call that this, I call that that. I am your icon. I'm actually the Luo Queen Pin. I am the one making it. I'm the one doing things in this community. Show me another big banger, if not a body. Show me. Show me another big baller with real wealth. Come, I will post all my title deeds and everything of mine so you can go and do a search.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wenyewe sura kama kijiko na macho ya marehemu. Umekosea wazazi kwa kuwa hujui uchungu wa mama. Ufupi kama kino, mwanaharamu mwana Isaya. Nalo oto kwingine ya kati ya birthday ya Big Daddy. Majirani, majirani, sogeni kiti cha mbele tuweze kuzungumza. Baada ya siku ya jana kulikuwa na birthday aka cha upara, ukipenda mwite cha ukimwi, alikuwa na siku yake ya kuzaliwa. Majirani, inasemekana kwamba Big Daddy alikuwa akiongea na marafiki zake chini ya maji, ambapo kumetengenezwa group, WhatsApp group ya kuongea namna kunavyoenda, huku Big Daddy kwa mtandao akituelekeza namna ye kazi yake atacelebrate mdogo mdogo, have fun na watu wake, hataki mambo ya magifti na mambo mbalimbali. Ndipo grupu lake limeamua kuingilia katikati, wakaamua kumsurprise majirani. Kabla hawajamsurprise watu hawa, akiwepo Steve Nice, Joy Joy, anaitwa nani huyu aliachika juzi, habari yake nayo hatujainani, anaitwa Damaris Obiero. Wote wamejikusanya majirani, wakaamua kwenda kuchukua BNB, kununua pombe mbalimbali, huku wamejiandaa Big Daddy kumrushia Lion zaidi ya 200. Naongeza chumvi. Yasemekana kwamba majirani, baada ya Big Daddy akiwa live, amekuwa akiwasumbua akiwaambia mkuje msnipe, kujeni msnipe, kujeni msnipe. Mambo yakawa ni mengi, kumbe hajui kwamba wenzake pia wameamua kupanga mambo ya kumsurprise Big Daddy. Majirani, Big Daddy alisubiri snipe, snipe. Akisubiri snipe haioni, akisubiri snipe haioni. Anajiuliza, niko kwenye birthday au nipo kwenye matanga? Nimerogwa, niko hai, nimekufa, mbona sielewi? Ghafla akipiga simu watu hawapokei. But majirani, inasemekana kwamba wamekuwa wamempangia kitu kizuri sana. Laiti angelikuwa hajalewa au laiti angelika akili zake timamu mahali pamoja, wamekuwa wamempangia kitu kizuri. Inasemekana kwamba Joy Joy amekuwa americharge Lion 27. Joy Joy amemrichajia Lion 27 Lion. Steve Nice pia akacharge Lion 12. Unaambia Damaris Obiero hajawahi kutuma Lion, pia amekuwa americharge. Na hapo hapo majirani, inasemekana kwamba kuna pesa cash taslim zimekuwa zimepangwa mahali za kumwagia kumcelebrate kama Big Daddy. Na hapo hapo majirani, inasemekana kwamba kuja hapa next time utajifunza kubehave, malawa kizamani. Ndio maana una kipara kwa kichwa. Mwanamke gani unajichekesha na una nyota? Takataka mrukenge, unajiita Jane wa Kesa.
Jane Wakesa. Ama kweli ni pole sana Malako Inange, pole. Ni wewe kumbe. Kumbe uko biashara. Majirani, sorry. Ndivyo kinachoendelea. Kidogo kidogo Big Daddy wakamfunga vitambaa kwa wakamuendea. Amekuwa amenuna. Amenuna, amefurisha mashavu. By the way, Big Daddy, hakikisha unakunywa maji kwa wingi na vitamini C na vitamini D. Ni ushauri na kupatia. Umeanza kupungua mwili. Sijui umeacha gym, yani kiujumla I don't kizungu kidogo niongee kizungu. Sijui kitu gani kinaendelea. Kunywa maji na karoti kwa wingi. Hatujapenda sisi kama majirani ambao tunapenda kuona majirani wanaendelea vizuri. Tunataka uongeze vitamini C, karoti kwa wingi, pilipili maji, pilipili hoho, vitunguu kwa wingi na kachumbari ule, kwa sababu haiwezekani. Proteini zimepungua, yani umeisha. Waliopo karibu na wewe wa make sure unakula kwa wakati. Walipokuja kumtembelea majirani, kufika pale Big Daddy akawa amenuna kwa sababu hawakumsnaipia. Lakini guys, chini ya maji inasemekana kwamba marafiki hao walikuwa wamempangia wakishafika BNB ndo wataingia live akiwa kwa room yake kule, waanze kumrushia malion, wampe mapesa, wampe mapombe, waanze kumuenjoy, yani waanze kuenjoy maisha na yeye, kwa sababu majirani, birthday inakuja mara moja kwa mwaka na ni majaliwa ya Mungu kufika wakati kama huo. Kidogo kidogo kimeletwa kitambaa. Kiko wapi? Unajua lazima ni kimeletwa kitambaa majirani, amefungwa kama mwizi wa kuku. Amefungwa kitambaa kama mwizi wa kuku kwa macho namna hii. Wakimwambia surprise, tunaenda wapi? Tutafika tu. Zilikuwa za namna hii hapa. Akapelekwa, akaingizwa kwenye gari. Mimi nikimchungulia na jicho langu moja nikitaka kujua kunaendaje. Kidogo kidogo, mkumbuke Big Daddy alikuwa amekunywa. Akaanza kuwacharaza, akawacharaza wakimwangalia namna hii, wakisema labda ni pombe. Kidogo kidogo kile kitambaa akavua. Kile kitambaa akavua, akaka pembeni. Akasema mnanipeleka wapi? Mnataka kuninyonya damu? Mnataka kunimaliza? Mbona siwaelewi? Ni wapi tunaelekea? Mbona tuko kwenye mashamba? Kumbe wanampeleka kwenye BNB ya maana. Walipofika humo ndani, mambo yakawa ni mengi. Wakianza kumwambia, oh, nyinyi sio marafiki wazuri, hamjanisnaipia jana, hamjanitumia gifti, si namna gani, si namna gani. Mambo yakawa ni mengi. Unaambiwa Big Daddy aliwacharaza. Aliwacharaza mpaka inavyosemekana nani Damaris Obiero meno ya plastiki yalidondoka. Kwani mlikuwa mjui? Yale meno ya mbele ya Damaris sio original, ni inasikiliza ni ya plastiki. Unaambia alicharazwa mpaka akadondoka chini. Akayokota akavaa tena. Akaambia Big, mimi katika all the people ambao nilikuwa nikikusaidia, nimekula na wewe, nimelia na wewe, unanitukanya mpaka meno yanang'oka. Mambo yalikuwa ni mazito. Steve Nice alikuwa amevaa miwani. Hiyo miwani ya black unaambia ametikiswa kidogo tu papa ikapasuka. Na anakuambia alikuwa amenunua miwani $200. Unaambia Big Daddy, unajua kucharaza kicharazo mpaka miwani inapasuka. Sio mchezo jirani. Hapo hapo inasemekana Joy Joy alikuwa na kilo zake 98 zimepungua kilo 7 kwa mcharazo aliocharazwa na Big Daddy katika hiyo birthday ya jana. Unaambiwa amepunguza weight bila kwenda gym kwa matusi waliotokana mwa hiyo nyumba. Sasa basi drama inaanza. Vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Big Daddy akaenda akajifungia kwenye room moja. Akajifungia huku, Steve Nice naye amekuja upande wa huku, amefungia, kila mtu ako live yake. Sasa wanaulizana, tumtumie hizi gift kweli? Huyo anaambia matusi yote haya alivyotuaibisha, tumpatie pesa yetu huyu? Haiwezekani. Hata hii BNB hapana. Anatutusije vipi? Anatutusi matusi makubwa kama haya akiwa kwenye nyumba ambayo si tumelipia pesa yetu, au tumfungishe virago, tumpandishe aende kama wakulima wadogo wa Zimbabwe. Joy Joy akasema hapana, tusimfukuze. Hapo hapo Steve Nice amekasirika. Too much information. Steve Nice amekasirika, mdomo vibrator, mdomo unawaka moto, yani mambo ni mazito. Majirani, Hamkuwepo, Mungu wenu alikuwepo. Kidogo polisi waingilie kati. Unaambiwa Steve Nice alikasirika, akaanza kucharaza, akasema haiwezekani, ngoja mimi nikamtoe mwa hiyo room. Hii nyumba nimelipa, hii BNB nimelipa kwa pesa yangu mwenyewe. Nimelipa kwa pesa yangu, mtu hawezi kunitukana kwa pesa yangu. Ndipo Steve Nice alienda akamfuata kwa ile room. Guess what? Big Daddy pombe zilikuwa hapa majirani. Wakashikana mashati nga. Kumanina, vuta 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 kidogo. Big Daddy ameinua chupa kaambia, I'm very serious, nitakupasua, nitakupasua, sicheze na mimi. Majirani, mambo yalikuwa ni mazito. Big Daddy amechukua chupa ya Hennessy, chupa kubwa kuliko kichwa chake, ameishikilia namna hii akimwambia nitakupasua, nitakupasua. Na ukweli ilikosa kidogo tu kidogo. Steve Nice akanyanyuliwa akarushwa kwa kitanda. Alivyorushwa kwa kitanda akaona hapa mambo ni mengi. Sasa hapo nikaa najiuliza kwa umbali, hivi huyu Steve Nice na yeye hapa haoni kwamba Big Daddy sasa amelewa? Na hapa akimpiga ngumi damu zikatoka, si ndio hapo unapata ugonjwa na yeye unaanza madawa bila kutombana, unaanza madawa kwa kuwa umempiga mtu, damu yako imegusana damu yake, mumeumizana, unapata ukimwi pia. Si ni kawaida hii, inatokeaga hiyo. Unajua nilikuwa nafikiria na vitu kama hivyo majirani. Nikifikia hapa Big Daddy akimrukia Steve Nice akamng'ata pua akaondoka nayo, si tayari naye Steve Nice anaanza madawa upya? Au nimekosea? Si ni kawaida, si ndivyo inavyokuwa? Mbona mnanicheka? Ni kawaida jirani. Steve Nice pale unaambiwa ni Mungu tu amekuokoa. Pale Big Daddy angekupasua tu kingeumana. Au Big Daddy akaja akakuuma meno. Unajua kwenye ugomvi mambo ni mengi. Kuisha habari yako Fardosa. Anatema damu, anatema nyama. Kuisha habari yako. Tunakukujia na nyimbo inaitwa Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Haya gajajaga kwaherini. Haya ya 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 kwaherini. Tutaonana duniani. Yaani tunakuimbia kwaherini, kwaherini. So next time Steve Nice na Big Daddy mkae chini. Mkitaka kumuongelesha mumuongeleshe kwa njia njema, lakini msitafute ngumi kwa sababu ana uwezo wa kuwang'ata. Hivi Big Daddy akiamua kuwa vampire kama kuwa pita kioi mwa hiyo nyumba, nyinyi wote mnakuwa wagonjwa. Na msiseme eti nyege ndo zimewaponza, hapana. Kielele ndo kimewaponza. Mnapigana vita na mtu ana silaha ndani ya mwili wake. Are you fucking mad? Usipigane na mtu ambaye ana silaha ya kukumaliza maisha yako yote. Anyway, baada ya hapo chakula kilikuwa kimepikwa, kulikuwa kuna nani alikuwa kuna huyu demu mrembo mrembo huyu. Mashallah. Huyu demu ni mrembo, anaitwa Khadija. Khadija alivyoona drama ni nyingi hapa, akapiga mahesabu, akaona hapa mambo ni mengi, akaitisha gari akatoroka ngwa. Huyo spidi ya tatu tukitafutana Hadija, where is Hadija? Kumbe aliondoka. Aliona mambo yatakuwa ni mengi hapa. Aliona mambo yatakuwa ni mazito. Katika hiyo chai kidogo kidogo matusi yameanza kuwa matusi, vita imeanza kuwa vita, yani ni mtafaruku majirani, yani nyumba inanuka mavi, yani kiujumla watu wamekasirika, yani kiujumla hata Joy Joy amekuwa akimsupport Big Daddy sana, which is okay. Na huyo Damaris amekuwa akimsupport Big Daddy sana. Nafikiri ni pombe Big Daddy naye inawezekana si, I don't know. Nafikiri itakuwa ni pombe, labda ikiisha wamtamfanyia kile kitendo ambacho walikuwa wamepanga kumfanyia. But walikuwa Big Joy Joy inasemekana kwamba americharge lion over 27 lions pembeni. Steve Nice 12, Damaris Obiero lion moja na pesa taslimu na pesa zingine za watu wengine ambao walikuwa wamechanga watampatia cash. Sasa wamestopisha hiyo kitu, vita inaanza upya. Nikiwa hapo hapo kidogo kidogo nilikuwa kwa Menesi hapo kwa Emeka wa Nigeria.
Nimekaa hapo juu kiti cha mbele. Kidogo nasikia mnyama wa mnyama, nikasema zobu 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 zobu. Mimi naye ni nani kipenzi cha watu? Kila mnaponiona hamuniachagi na zero, mnanitoaga zero. Makofi kwenu tafadhali. Makofi kwenu na saluti kwenu, na Mungu awabariki siku zote, step by step. Mimi nawatakia kila la heri wallahi. Kila mnaponikuta kwa platform ya mtu huwa mnanitoa zero, mnacheza kama nyinyi. Kidogo kidogo mnyama ameingia, Jerry Meli amenitumia mnyama, nikasema ala, kupendwa ndo huku hapa. Kidogo kidogo Tracy kama Tracy kanipiga Interstellar, nikasema haiwezekani, mambo ni mengi. Kidogo kidogo Kamba Princess naye kanipiga purukutu purukutu ja inaitwa Ice Money Gun, hiyo ni bala ya 5K. Kiujumla nikawa na 50K coins hapo. Nimekaa nimetuliza makende tu jirani, sina ubaya. Na sia kuna waka. Sasa simu nyingine imepotea. Sasa huu udaku na upataje? Itabidi tu nifanye namna. Titi titi kwenye laptop. Nikakimbia pa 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 pa, nikafika huko. Vita vita vita, kumbe na kwenda huko Menace yuko huku na kwa main account tuko na yetu tunasikiliza muziki. Upande mwingine huku kumbe naye namkuta huko. Nikajiuliza, ala, huyu jamaa naye vipi? Yaani mimi nimetulia huku kwake, hanaambii kama kuna chai inaendelea, yeye yuko kwa guest kwa account nyingine. Nikachanganikiwa, nyege zikaniisha, nikasema hapana, huu ni uchoyo wa kunyimana chai. Alitakia tu we Menace, ulitakia ustopishe mziki, unaambia jirani moto unawaka at least kidogo. Unanielewa? Niambie kuna waka, nijue namna kunavyoenda. Sasa mimi nakukuta huko na mama backup mengine umepanda hapo. Moto ukawaka. Kidogo kidogo Lady Monica kaingilia kati. Lady Monica inasemekana kwamba amekuwa kitu akisengenywa na nani? Na Steve Nice. Kivipi? Eti Lady Monica alikuwa anaishi na boyfriend. Baadaye mavita vita yao wanaume na wanawake kupigana, Steve Nice akaja pale kama mtu wa kufanyeje? Kusuluhisha ili jambo ili kumaliza matatizo yao, na alifanya kazi nzuri Steve Nice, ugomvi ukaisha. Baada ya kuisha, guess what? Unaambiwa Steve Nice alivyowapa mgongo akapiga simu. Kwa mimi siku nawapa mtasari namna kulivyoenda, msiniingize kwenye vita zenu na birthday. Ti, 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 ti. Najua vita zenu mtakuja. We msinitafute sababu. Steve Nice. Hello Menace. Ni mimi Steve Nice. Sasa mambo ni mengi. Nikwambie. Yaani huwezi amini. Unamjua yule rafiki yako yule anaitwa Lady Monica? La haula wala quwwata illa billah. Mambo ni mazito. Nimetoka kusuluhisha kusolve mambo yao, wanapigana huko yeye na bwanake, unaambiwa amepigwa mpaka wigi imetoka inaomba maji ya kunywa. Yaani kiujumla amevurutwa mpaka rasta hakuna, meno ya mbele sijui kama yapo. Yaani ukisikia kuna mambo ya michango kwa platform ujue ni yeye anachangiwa. Maana ile kile kipigo alichokipigwa hata Firauni wa Misri hajawahi kukiona. Amepigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Lakini baki siri yako usiseme, si ndio? Sawa. Tutakutana baadaye. Mambo ni ndio hiyo, ndio hiyo. Akakata simu. Alivyokata simu, unaambia Menace alivyosikia mambo mazito kama hayo, akatulia naye akafunga siri. Kidogo kidogo hatujui ni mtu gani mwingine aliambiwa. Sasa huyo mtu mwingine hatujui aliyapatapata vipi mpaka hayo maneno yakamrejelea nani? Yakamrudia nani? Muhusika ambaye ni Lady Monica. Lady Monica haongeagi guys. Leo amewaka moto. Taka Mburukenge, Steve Nice, Makengeza. Steve Nice akaambia kumanyoko, kumanina, msinipange. Kidogo kidogo nikasikia tutakupeleka kotini, una kazi ya kuingilia mambo ya watu, ndio maana haufanyi kazi, ndio maana umefuku. Steve Nice nakaambia mnipeleke kotini, liwalo na liwe, nimejipanga kisaikolojia, kifizikali, kinyegezali, yani nipo ndani kwa ndani. Hey, nikasema mambo ni mazito haya, hapa panahitaji akili na maarifa. Kidogo kidogo Lady Monica, ndo maana unasengenya marafiki zako. Menes ulisema alipata nini? Inaitwa nini ile kitu? Inaitwa? Mnikumbushe hiyo kitu ambayo imeleta matatizo zaidi. Muandike hiyo kitu. Inaitwa felony. Ehe, makofi kwenu. Babako ameingia. Huyu ni nani tena? Nikiwaga live ndo mnanitumia vitu kama hivi. Ngoja nione. Makubwa. I'm sorry guys. Chai hiyo. Sorry, eh? Tapuru guys. Ehe. Ndiyo. Ngoja nijibu, ngoja. Lakini hawatojua. Toka. Abujubuju, nitakujibu, ngoja nitoke live. Nimechelewa kuona hii kitu hii. Nitakujibu baadaye. Ehe. Safi kabisa. Mambo ni mengi. Muda si mrefu nikitoka tu nakuja tupige stories za haya mambo. Haya mambo ni mazito hayo. Hayo don't, if you know, hivyo. Tawa. Nilikuwa natuma tayari guys. Ehe. Tulikuwa tumefika wapi? Ne ehe. Ndo Lady Monica sasa anarudi kwa nani? Tabi ninge kwenye mudi kidogo. Unajua mimi nikishaongea na mtu mwingine nashindwa kufocus, mpaka nisikilize ngoma kidogo. Simu moja iko huku, nyingine iko huku. Nyingine ndo imepotea. Hapo sasa na Lady Monica nafunguka huku akimzoom. Hey, wacha Lady Monica aambie Steve Nice, umekuwa ukisengenya rafiki yako wa karibu ambao ni nani? Ni Menes. Unamsengenya, unamsema vibaya, unasema namna amepata ni felony, inaitwa felony. Haya, hata namna na felony. Majirani, Menes alivyosikia neno felony, mama anakufa. La haula wala quwwata, is too much. Huyo mtu level 39 akiandika guys, mum block. Let me block you. Huyu ni mwizi guys. Let me block. Thank you. Nimesha mblock. Hiyo 39 ni mwizi. Na wajuaga wezi guys. I'm sorry. I have to protect you majirani na wezi kama huu. Usione level ukatetemeka, wengine ni matapeli. Sasa mbona mnacheka? Ni mwizi. Nikwambie ni mwizi kivipi? Anakuandikia hapo eti anauza coins za TikTok kwa bei nafuu. Baadaye utamfuata inbox akwambie leta nikulichajie, ndipo utakapoenda pale, kwa sababu watakaomfuata ni watu ni magifta. Ukishaenda pale unakuta akaunti yako pia inaenda humo humo na pesa umeibiwa. So ni wezi wezi sana. Naomba tu focus, turudi kwenye mood. Hapo hapo Menes alivyosikia neno felony, amezungumziwa na rafiki yake wa karibu ambao ni nani? Steve Nice. Yo, akawaka moto, akagongesha makende kwa ukuta pa kidogo, sijui makende hajapasuka Menes, I don't know. Hapo hapo alikuwa amevaa miwani kama Mzee Kobe, akavua akaanza kuangalia jicho moja, akawaka moto. Akasema, mashetani nyinyi, musicheze na mimi, mumekuwa mkinizoea sana, mumekuwa mkinitumia vibaya sana, lakini kitaeleweka.
Kila mtu acheze kwake. Steve Nice usinizoee, sijui namna gani. Akasema mchukue majina yangu mkani Google. Muni Google mnitafute vizuri, mimi sina felony. Nikasema felony ndio nini tena hii? Ngoja nikimbia haraka haraka. Kuangalia ndo nikagundua, kumbe ni kupigana mapolisi. Nikasema haya mambo ni mazito haya. Lakini Steve Nice akasema sikusema, huyu ndo amesema. Yani vita ikawa ni vita. Diana Rose akaingia katikati. Diana Rose alivyoingia pale akasema ha, akatumia sauti namba 2. You guys, chai ilipoa kidogo hapo. You guys, hamtakiwi kuaibisha mwanamke kama huyu. Kama hata kama anapigwa, naongea kama ni Diana huyu. Kama hata kama Lady Monica anapigwa na mume wake, hamtakii kuja kumwaibisha kwa mtandao, which is ni ukweli. Hamtaki kumwaibisha kwa mtandao, sio vizuri, haipendezi jamani. Tumechoka. Steve Nice man up, si namna gani? Kidogo kidogo Bade Dongo na ameingia. Kindukulu. Wada, wada, tumefika. Tumefika, tuko ndani ya nyumba. Chai ni moto wada, chai. Uyofuka cheto lundimero vyakeshi. Nikasema la haula. Mambo ni mazito. Winter imeanza, watu wameanza kufanya kuchanganyikiwa. Jirani. Na wewe Menes, mimi ni moderator kwako, lakini ni vile tu nimeshindwa kuongea. Ngoja nikuambie, najua unanisikiliza. Sina uwezo wa kumute, sina uwezo wa kublock, sina uwezo wowote. Yaani moderator ulilipa tu wa maua. Wa maua, hata nikicharazwa chini ya maji hapo mtu akiniambia Bosskhan una jicho moja, siwezi hata kumute. Kiujumla uliniweza leo. Hata kaza kuingilia kati. So ati bado Dongo naye kuingia pale majirani hakwenda kwa wema. Mchezo uko hivi. Ati bado Dongo kwenda pale kwa kina Kumanina. Sorry. Kwenda wapi? Kwenda pale kwa Menes. Ameenda pale kwa sababu. Sababu ni moja. Ameenda pale kwa sababu anajua ile ilikuwa ni territory ya nani? Ya Roach. Unanielewa vizuri? Na wanaopigana wakina nani ni marafiki zaidi ya marafiki. Akaona sasa ngoja nijipeleke hapo. Na ukumbuke kwamba hey, Bade Dongo na huyu Menes walikuwa hawaelewani. So kwa kuwa Roach hayuko pale, yeye ndo amejipeleka. But nikwambie tu Bade Dongo, Roach na huyu Menes wanazungumza chini ya maji, ni marafiki hao. Hata wapigane vita mara 10. Haukuona hata kwa Steve Nice walikuwa wakiongeleshana vizuri, wakipiga mastori. Ndio maana hata vita zao uliona mimi naingilia kati. Hutaki kupeleka ma feelings huko. You know, you guys, you know, cheki kumwagikia imefika hapo hapo. Bangi zipandishwe bei. Bangi pandwe bei. Mambo ni mazito, it's too much. Ngoja tuendelee kitu. I'm sorry, ati tunaongea tu, usiweke vitu kwa roho, lakini utajua mwenyewe utakuwa nini kesho. Kiweka vitu kwa roho TikTok utakufa mapema. Vita zikaenda, vita zikaenda, kimbi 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 kimbi. Kidogo kidogo Monster tena. Jina ya Monster ikaingia kati. Monster, Monster. Sasa Steve Nice nani anaitwa nani? Menes. Menes anasema haiwezekani. Mimi nilikuwa na threateniwa na hii information na Monster, lakini bora imetoka leo, nitakanyaga kila mtu. Niko tayari kupigana vita. Yaani hapa nimevaa mabomu ya makende. Kiujumla atakayejitokeza nitakanyaga. Mimi baba yangu ni tajiri, milionea, bilionea. Nikasema tumekwisha. Tumekwisha. TikTok mambo ni mengi. Nikaweka mikono kwa kichwa namna hii. Mimi maskini nitepe. Nitafanyaje mimi maskini sasa? Mambo ni mengi. Umesikia mambo ni mabilionea huko majirani ya mkwe. Menes anakuambia mimi ndani ya Amerika hapana tambua. Ndani ya Amerika my father, my dad is a millionaire, billionaire. We are rich.
So nitafanya kila kitu kwa kuwa naamini kuna pesa na kama kuwapeleka kotini one by one. So wote ambayo mmepigana Menace mjiandae kwenda Amerika, mutapata visa for free na lawyer for free na mnapelekwa. Jamani, mbona umenianza we niache. Kiujumla, kama uko kwa mtandao uliwahi kupigana vita na nani? Na Menace, jiandae kwenda kotini. Hebu nicheke mimi ambao ni Tuja kwani huyu ametumwa? Unajua sitaki kuongea nikiwa navutwa mashavu namna hiyo. Majirani, si mnisaidie vita. Napigwa vita chini ya maji, mnaona hapo. Hii ni vita live live. Tukaambiwa tunapelekwa kotini one by one. Kwao ni mabilionea, marich kid. Kwao majirani, popote mlipo mjiandae, tunaelekea Amerika kwenye vita. Tunapelekwa makotini, but mimi simo. Mimi simo, mambo ndo kama hayo. So ndipo mchezo ulipoendelea na mambo ambayo vita zilikuwa ni nyingi na vita hazijaisha. Inaonekana kuna mambo mengi ambayo yanakuja, mambo mazito yanakuja. Mistina alikuwepo pale akiitikia ndio, ndio, ndio. Kila kitu yeye ni ndio. Misti nawe ujiandae, unapelekwa kotini kwa sababu siku ambayo Menace anaongea na Monster na wewe ulikuwepo, kwa mazungumzo yote uliyasikia. Katika watu wa kwenda kupelekwa kotini na wewe upo, itikia ndio, utakuwepo ndani. Thank you. Tukatoka hapo nikaenda kimbikimbi. Inasemekana Rachel Otuoma client wangu, majirani, mambo yake sio mabaya. Natoka Seattle kidogo na hamia huku kwingine sasa. Inasemekana majirani, mambo sio mabaya. Mungu amejibu kama kawaida. Watu wengi juzi kati Nyakwar Janeko aka Nina Sitop aliingilia kati na we Nyakwar. Nyakwar Janeko koma kumuingilia sana aitwaye Rachel Otuoma. Inatosha tafadhali. Umesikia? Inatosha. Nyakwar Janeko amejitokeza na kuanza kuzungumza kwamba eti Rachel Otuoma anavaa mimba fake. Eti yeye hawezi kupata mtoto, haiwezekani kabisa. Na ametukanwa yeye na Bansi at the same time. Majirani, Rachel Otuoma ana mimba, mwache uchuro. Kwani mnakuwa maadui? Kwani mwanamke unakuwa adui mwanamke mwenzako kisa nini na mkasa? Maisha yenyewe ni mafupi haya, na mnapigania uzazi, kila mtu anaenda leba kivyake vyake. Inasemekana Rachel Otuoma, Mungu akulinde, hiyo mimba Mungu ataikuza na utazaa kwa amani. Na nimesikia ni mgonjwa mgonjwa kidogo, mwenye uwezo kwenda kumtembelea muweze kumtembelea, mumpatie hata matunda client wangu, ale matunda, ndizi kidogo, maepo kidogo, mananasi kidogo, na wauza chapati ndani ya Nairobi. Popote mlipo mjitokeze, chapati ziwe na vitamini C na ziwe na karoti ndani, tumpelekee Rachel Otuoma aongeze damu, aongeze vitamini D na vitamini C. Na Jabilo ambao ni baba Kijacho, tunakuomba ongeze mapenzi. Congratulations kwa kazi nzuri na napenda namna mnavyofocus. Ongeza mapenzi kwenye simu. Kama uko mbali hakikisha unampigia masaa 24. Mimba mnazaa mtoto wa kiume pia ni baby boy. Kwa sababu nimeona mwanamke ameanza kwenda wapi? Rachel ameanza kwenda hospitali mara kwa mara, ghafla kichwa kinamuuma, anaanza kutapika, mambo kama hayo. Yaani zile mushkila zimeanza. So ina maana ni mtoto wa kiume anakuja. Yes. Kwa hiyo kazi nzuri mnayo. Kidogo kidogo kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Ni kodi. Ukiandika jina na kublock. Lazima tuzungumze. Kodi inakuja. Ukiandika jina na kublock.
Mambo ni mazito. Lakini hapa sasa nitajuaje kama mnaandika majina? Mambo ni mazito. Unajua sasa hivi lazima ufiche uso kidogo mama. Nitajuaje kama mnasengenya mmeandika jina, nitakublock vipi hapa? Lakini kwa kuwa sipigi muziki sasa hivi, siningepanga. Okay, nitakujibu nikitoka live. Thank you. Majirani, mambo ni mazito. Wambu, una akili timamu? Una akili timamu? Eti twende Australia kwa shangazi yako. Kwanza we ati badedongo. Mambo ya kumwingilia Rochi utakoma mara kwa mara. Mara unaingia huku unaingia huku. Mpaka unafanya Rochi anapiga mayowe. Sitaki kuizungumzia sasa hivi. Tutazungumza baadaye. Ngoja ni focus kidogo. Wambu, umefurahi sasa? Una kiherehere sana kama chupi ya Fardosa. Australia unapajua wewe? Hemu uza miogo taratibu. Mama Kanyare. Haya. Kidogo kidogo mambo yakazidi mushkila, nikijiuliza kutaendaje? Kodi inakuja sasa. Kwani anakosewa kila siku? Mbona vile? Haki mtoa roho wewe Israeli. Israeli umeua watu wengi. Israeli umeua watu wengi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hakuna mwema kwenye macho yako. Mtu asifagie kidogo. Israeli, mtu asipike pilau kidogo, wala nyama wala ngamia, wewe umeshaingilia kati. Wewe ndio unaonewa kila siku. Ah, bwana wewe. Hata Mungu mwenyewe hapendi. Israeli mtu wa roho, tumechoka sometimes na hata wewe mwenyewe unaangalia. Lakini Israeli, kabla ya kutoa watu roho, ulitakiwa upite duniani uangalie namna kunavyoenda, uhesabu wa kutoa roho ni wangapi na ambao wanatakiwa wapate haki katika hizo roho ni wangapi. Wewe unakurupukia mambo haraka haraka. Unakurupukia mambo haraka haraka. Sasa angalia mambo yako chubuli chubuli. Mambo yako yamekuwa mazito, utafikiri ni mavi ya mwizi. Yote haya umeyataka mwenyewe Israeli mtu wa roho. Kidogo kidogo namsikia Joseph ametoka Maka anaenda Madina. Si Joseph alitoka Maka kaingia Madina, walikuwa wote huko. Wakahiji kumwomba Mungu msamaha wote wakiwa pamoja. Leo hii ghafla wamemgeuka, wamegeuka mpaka Al-Kaaba. Why? Kwa nini wanamgeuka Mungu na walikuwa wote kwenye kikao cha wezi? Ah, bwana, tumechoka. Kidogo kidogo unasikia eti Israeli mtoa roho ameibiwa roho naye pia. Unajiuliza, wewe unatoa roho za watu na pia unaibiwa roho hao? Mambo ni mazito haya. DJ si namna gani? Huyu DJ anataka vitu gani? Huyu anataka nini huyu? Sichezi game, toka toka toka. Eti GZ namna gani? Ukirudia tena nitakuchezea mchezo mchafu. Ni mtu amenikohosti hapo. Kila siku Israeli anaibiwa. Kila siku Israeli unaibiwa. Mambo ni mazito haya. Oh, okay. I do understand. Nakuelewa sasa. Nimeshakuelewa. Okay. Kila siku naibiwa. Ila inasemekana kwamba majirani. Inasemekana kwamba Haleluya Amina alisema kwamba ataingiza maombi mengi katika hayo mambo. Haleluya Amina, si mnamjua yule wa kule? Abi alisemekana kwamba ataongeza dhahabu kwenye silver, mwisho wa siku mambo yawe mazuri. Na katika mambo ya kuchangia watu kutoka Mombasa kwenda Nairobi, Abi alikuwepo ndani. Mwisho wa siku Abi alistukia kimemramba, mwisho wa siku na akastopisha kila kitu. Ndio kitu ambacho kinaendelea. Na next week nafikiri nitasafiri kutoka Zimbabwe kuelekea South Africa. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito, nyewe muelewi. Na inasemekana kwamba Mungu amemfukuza mtoa roho peponi. Israeli mtoa roho amefukuzwa ndani, amefukuzwa mbinguni. Sasa hatujui anakuja duniani au anaenda ahera. Hatuelewi kiujumla. Mambo ni mazito. Ushasikia Mungu? Ushasikia Mungu anamfukuza mtoa roho? Ndio nimeshangaa. Mambo ni mazito haya, yanahitaji akili. Anyway, tutoke huko. Fire si fire, ni fire. Sasa siri nyingine ambayo nimeletewa, hiyo nimetoka huko, nahamia kwingine. Kumbe huyu kijana alikuwa anaishi na Cindy. Mmepata taarifa? Huyo Moshi alikuwa anaishi na Cindy Baby. Wameelewa wajanja ambao walioelewa kodi iliyopita, mweke mkono juu. Nataka kujua wajanja wa hii. Kama umeelewa hiyo story, weka mkono juu, ni focus. Nataka kujua ambao wana akili timamu na wengine wanakuwa wamesindikiza marehemu. Unaona wajanja ndio hao hapo. Unaona watu wameenda shule hao. Hao watu wamepata madegree, wengine wana madiploma, certificate kibao, wanaelewa. Wewe uko hapo tu upo tu. Tukikwambia mambo ni kodi, ni kodi. Hata tukipelekwa kotini tunaruka kiesu Yesu, hatuhusiki na hatujui ni kitu gani kinaendelea. Hata vita zikija tunaruhusiwa kupigana vita kwa sababu tunaonewa, hatukujua tunamtaja nani. Thank you very important. Unaona mambo kama haya. Ndio maana ya kodi. Asanteni sana. Mna madigrii wote, makofi kwenu. Umesikia taarifa ya kitu ambacho kinaendelea? Mnaamini Cindy ana mimba? Chai imenifuata kwa inbox, but bado naifanyia kazi. Hiyo chai inasemekana kwamba eti kwa kuwa Hannah Benta alisaidiwa akiwa na mimba. Sasa basi the same ndivyo anavyotaka pia yeye kutritiwa hivyo hivyo na hiyo mimba yake. But chai inanifuata kuniambia kwamba hana mimba na ni mtu wake wa karibu. Ananiambia mimba hakuna, ni anatamani maisha ambayo Hannah Benta amepitia na yeye pia anataka hayo hayo. Na wale watu ambao wamelipa tiketi za kuwapeleka Mombasa za ndege wameenda kuwatreat, wamemtreat Cindy kama mwanamke mwenye mimba. Wamemtreat Cindy kama ni akajienjoy na mimba. Sasa wanashangaa, wewe tumekuambia uende ukajitreat na mimba yako vizuri, mkae kwa amani, mtengeneze mapenzi na huyo mume wako, lakini inakuwaje pia unataka kununua G-Wagon? Inaitwa G-Wagon. Hiyo hiyo. Inaonekana una pesa. Hauna kazi, hauna biashara yoyote. Hii gari nzito namna hii, hata sisi ambao tumekuchangia pesa ya ndege hatuna. Wewe una the audacity. Akapunguziwa siku za kuishi Mombasa. Zile siku, yani alivyoingia kwenye hiyo gari mambo yote yameharibika. Ya amepunguziwa na anarudi Nairobi kesho kutwa. Akiuliza tatizo na kuambia kwamba mambo ni mengi, wenye BNB yake wanaitaka, mambo ni mazito. Sasa na huyo Moshi naye anakuambia kwamba eti Cindy alimpeleka kwa mganga. Before ya kuwa dereva wake alimpeleka kwa mganga. Na Cindy alituambia huyo Moshi ni ndugu yake, kazini yake kabisa. Eti before ya kuwa driver wa Cindy lazima upeleke kwa mganga, usafishwe nyota, macho yako yafunguliwe, yani uvishwe kitambaa cheupe. Hicho kitambaa cheupe, yani uone mbali, usipate ajali, usigongeshe gari. Unaambiwa kijana, baada ya hapo Akaanza kuendesha gari, lakini malipo hakuna. So ndio amekuja kutoboa siri na kutuambia kwamba guys, sio Nyakwar Janeko na Jennifer ndo wachawi peke yao, hata ndugu yetu Cindy naye pia yumo. Na nikikumbuka kweli mambo ya uganga, mambo ya kuku mweusi, hii kuku mweusi imekuja na ndugu yetu Cindy. Mambo ya kuoga kwenye bwawa na kuingiza mkaa wa moto kwenye kuma ni Cindy. Mambo ya kuchukua chumvi kuingiza kwenye pochi manyoya ni Cindy. Mnajua kwani hamkuwepo Cindy alipochukua chumvi na kuingiza kipochi manyoya akaruka. Akaruka kama mjusi kafiri. Ukaambia unaki, akaambia alikuwa na test. Eti hiyo inavutia watu. Chumvi kabla utajiua. Huyo mganga ni muongo. Sasa basi, inasemekana nyumba ambayo huyo kijana alikuwa anaishi ambayo anaitwa Janabi imeshapatikana mtu wa kuishi ndani, but hajawalipa. So Janabi na Cindy wanaishi nyumba moja. Ile nyumba mliochangia pesa Janabi aishi naye pia amechukua, amepangisha na kula pesa. Yaani wako biashara zaidi. Mtakoma mwaka huu, mtakoma kuringa. Wachangaji muendelee kuchanga tu, mambo ni mengi, masaa ni machache. Ni BNB, si ndo nakwambia, naye anachukua watu, yani si mmelipia nyinyi, naye pia anachukua, anaingiza watu, anapata pesa, yeye anaishi kwa Cindy bure. Yani mambo ni mengi, mambo ni ujanja, akili mtu wangu. Cindy aliwaambia yeye atakuja na atalia machozi na mtampa pesa by force. Kuishi mjini kunahitaji akili, kuishi mjini kunahitaji maarifa. Polisi wapigiwa simu. Baada ya polisi kupigiwa simu, wakadai kwamba waliachwa. Huyu aliondoka kawaacha hawa. Ghafla bin vu, hawa nao wakachukua simu wakampigia yule. Kuna polisi wako nyumbani hapa wametufuata, wamesema kwamba wamepigiwa na mtu ambaye ni rafiki yako kwamba ulituacha. Unaambia pressure imempanda. Pressure imempanda namna gani? Tiketi ya haraka ya kurudi alipotoka. Marafiki, mambo ni mazito haya. Inasemekana kwamba mtu wa karibu ainua simu na kupigia polisi. Polisi wamekuja kimbikimbi, wakaenda pale, wakagonga mlango, wakafungua. Yuko wapi? Hayupo. Mna muda gani? Namna kidogo kidogo wakachukua simu wakampigia yule simu. Hey, mambo ni mazito, polisi wako hapa, si namna gani? Hey, I'm so sorry. Kidogo kidogo tiketi. Kajibu mashtaka zaidi. Mambo ni mazito. Sasa na aliyepiga simu kupigia polisi alijitambulisha ni rafiki wa karibu. Chekesha. Yo, eti aliacha. Sitaki maneno guys. Kama hujaelewa basi wewe acha tu. Ndio maana inasemekana kwamba tuna taarifa za safari ya kutoka Mombasa kurudi Nairobi kwa sababu ya hayo mambo ambayo yametokea. Kosa ni gani? Kosa eti kwa kuwa wewe usinitafute maneno, unataka nifunguke, niache. Sasa huyu aliyepigia polisi, unajua mambo ni mazito na hiyo na unajua hiyo polisi wa hiyo namna gani hiyo huko akili zao ni kama hazifanyi kazi. Kitu kidogo tu wako wameshafika mlangoni. Kitu kidogo polisi imeshafika. Lakini jamani, step by step, si mumwache. Let me try to nani kupeleka mtu Shakahola na level yake. Thank you. Makofi kwangu. Sasa raha ya chai ni ukomenti. Sasa unakunywa chai, kelele kimekuponza, nimekupeleka Shakahola. Sasa kuja na sudo jiachie sasa. Mtakoma kuringa. No.
Kuna rafiki yangu mmoja ananitumia co-host na mimi sitaki. No. No, stop it. Focus huko. Thank you. Taarifa ambayo imenifikia nyingine, polisi wa Nairobi. Sijui niongee hii, ngoja niulize mtu, niongee hii kitu kama italeta. Oh my God, what is this? No, no, Ela Bujibuji. My darling, thank you so much. Thank you. Oh my God, Mungu akubariki na akuzidishie. Shukrani. Asante sana. Inasemekana majirani, kuna mtoto amekuwa wa kiume, mwanaume, amekuwa kila akila pesa za watu wengi sana. Amekula pesa za watu wengi sana akivaa nguo za wanawake huku kamependeza. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Anaitwa sijui Cookies, sijui Cookies. Taarifa inasema kwamba huyu Cookies ametapeli wanaume wengi sana. Sasa kuna road trip ambayo ilikuwepo hapo katikati, safari safari. Sasa katika wale wanaume na katikati hapo Cookies na watu ambao walikuwa nao kwenye gari wakashuka wakapaki gari pembeni, wakaanza kutikisa matako, kucheza cheza. Video ikarushwa kwa mtandao. Ilivyorushwa, wale wanaume wale waliokulwa pesa ambao walikuwa wanamtafuta Cookies, si wakamuona, wakapigia marafiki zao maaskari polisi, wakasema ni mambo ni mengi, kuna mtu gari fulani gari fulani muifuatilie, kuna mtu mnamtafuta alikuwa akituibia pesa mara kwa mara, nasikia ni rafiki yake Karembo. Majirani, gari ikasimamishwa barabarani, wakaanza hata wale wanaume, unasemekana hata wale wanaume ambao walikuwa na huyo Cookies eti walikuwa hawajui kwamba ni mwanaume, walijua ni mwanamke all along. Kweli inawezekana kweli? Mnaambiwa ukaanza kusearch, wanakuta ana tarimbo kuliko la marehemu, makende kuliko ya ng'ombe, ana ndevu ambazo zimekuwa biringanya biringanya, yani mambo ni mazito. Unaambiwa kijana kwa hospitali na amepelekwa polisi. Baada ya hapo ndani amejaribu kujiua kituo cha polisi, akapelekwa hospitali. But mimi nawauliza, je, walikuwa hawajui au walikuwa wanajua wanajifanya? Wasitupime bangi. Hivi utalala na mtu ujue usishindwe kujua ni mwanaume unalala naye ni mwanamke kweli? Jamani, pula shetani laaniwe. Mimi nasema walikuwa wanajua, sema ni aibu. Ni kama alipata ni aibu. Sasa inasemekana kwamba amejaribu kujitoa uhai majirani. Amejaribu kujitoa uhai. Polisi imemchukua imempeleka hospitali. Yuko hospitali amepigwa pingu akiwa kwenye kitanda cha kusubiri kwamba anatangulia kwenda ahera au atarudi duniani. Yaani kiujumla mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Mambo ni mazito. Tuombeane uzima dunia na tuombee na wazazi wetu. Mambo ni mazito. Akothee naye ndio huyo ndio ameingia ndani. Madamu Akothee, pia na wewe pumzika madamu. Tunakupenda sana, haswa mimi nakupendaga sana. Sikujui but mimi nakupenda, napendaga vibe lako. Mimi nakuombea heri uweze kupona kwa uharaka. Kuna namna haujapona. Kuna namna haujapona Madam Boss. Lakini ni kama una force kuingia kwa mtandao. Pona kwanza madam. Pona kwanza. Nikikuangalia vitamini C na vitamini D bado. Jaribu kula mboga mboga kwa wingi, karanga karanga, spinach, spinach, spinach kwa umbali, maji kwa wingi, uanze ulikavi kwanza. Kuna kitu hakiko sawa. Guys, tap tap the screen. Kuna kitu hakiko sawa. Pale ambapo Madam Boss pia aliamua ku clap back, amempiga vita. Amempiga vita Ambo. Ambo ambaye ni blogger. Huyu blogger amekuwa akimchokoza Akothee sana. Akimchokoza mara kwa mara, akimuingilia. Sasa Akothee naye ameamua kuingilia kati mpaka Akothee ameleta title deeds ya nyumba zake na kila kitu akaeka hapo ku prove point. Matajiri huwa hawafanyi hivyo, nanyi mnanichosha. Akothee hapo umeniangusha nawe bwana. Nakupenda sana lakini umeniangusha. Blogger ambaye hana, huyo blogger ambaye pia hana mbele wala nyuma, Yaani anaongea tu kwa mdomo wake mpaka unatoa title deed. Unaanza kuprove point. Hauoni kama unampa ushindi? Anyway, ilikuwa hivi.
Akothee adwa ni maka, ami seche 48 mondo imaka. I'm daring you to arrest me within 48 hours. You are a boss without portfolio. Tadwa nyisi gimoro, ne chuo moko ma nyisa na gol post no na Akothee dhi maka, mago chuo mofuwo ma moko meet the threshold mar bedo dichuo. Nyimgi mathindo thindo go idhi ng'adi oko mondo iwuoth gi long nono. Takodhe adwa ni maka mondo iketa cell kata mi nyima. Nyima ni amiyi mondo ito tongega kik anyuol as an icing on the cake nikech I'm a masochist and I don't care. And today is to do bi maka gima nitimo coach kendo akwedo okang' mager I'm that's
Mambo ni mazito, nimeishia hewani kwa sababu matusi yamo, sitaki kuyasikia sasa hivi. Akothee naye ni nani?
Nilikuwa nafikiri nimeacha uchizi. Nimerudi. I'm back like I never left. Karudi wa chaya. Akothee this, Akothee that. I am your icon. I'm actually the Luo queen pin. I am the one making it. I'm the one doing things in this community. Show me another big banger, if not Akothee. Show me. Show me another big baller with real wealth. Come, I will post all my title deeds and everything of mine so you can go and do a search. Ito network ni adi ok ma ndiye ma in go mnyamiyo ng'ato. We. Chak itema. Maki to ok nyatama. Iwe ni maki nyatama. Chak iteme disrespect machielo, chak arom kodi. Tim content ni. Mi ji nyiero, we yanyo ji. Kama Maida kumine ni dhiel.
Oh, Magda, kumbe uko hapa. I'm sorry.
Kodinga kumine ni dhiel. Aye, nyathi jomoko, tim giki.
Magda, sikukuona.
Nyasore kik miyi par ni, kik miyi a lot of.
Guys, mambo ni mengi. Mpaka alitoa title deed akatuonyesha. Akatuonyesha, nikasema Akothee, mambo ni mengi, usifanye hivyo. Lakini niwaulize, umeuliza swali zuri. Mbona kuna vitu haviko sawa kwa hii platform? Nelly aliendaga wapi? Mnamuonaga Nelly tena? Mimi simuonagi. Ni kama Akothee ametuficha kitu, hataki kutuambia hii story. Ni kama anajua tutakunywa chai ituchome. So anajaribu kucheza chini. Anajaribu kucheza chini. Kwa sababu hakuna kipindi Akothee alikuwa anaingia live peke yake. Lazima utamuona Nelly pembeni. Yaani hizi siku zote sijai kumuona Nelly for long time majirani. Akothee, tupate hii chai tunywe haraka haraka. Kama mliachana tuambie. Na by the way, na akasema hajatombana for 6 months. Sasa kama Akothee Madam Boss mwenyewe hajatombana for 6 months, ina maana Nelly hayuko kwa picha. Ina maana hapo kuna kitu hakiko sawa majirani, trust me. Kuna kitu hakiko sawa. Mnipige mawe kama mnaweza. Nimesema kuna kitu hakiko sawa. Haiwezekani. Ile nyingine hii account sasa ingia hapo sababu nakaribia kumaliza. Haiwezekani majirani, 6 months. Ina maana Nelly atakuwa aliondoka, lakini Akothee alisema nimekuwa nikibadilisha watu kila kukicha. Sasa na Nelly pia akiondoka nitaonekana mimi ndo na matatizo. Ndo kitu ambacho kinaendelea hapo. Ndo kitu ambacho kinaendelea majirani. Hayo ni ya kwanza. Ya pili, kuna ukaribu ambao umebadilika sasa hivi. Marafiki wawili ni kama sielewi. Itabidi muulize.
Bansi na Recho, what is going on? Hopefully kila kitu iko sawa. Nawapenda kuwaona mkiwa wote, but ni muda mrefu sana, kila mtu yuko kivyake vyake. What is going on? Nawapenda, narudia tena, nawapenda kuona mko pamoja, but ni muda mrefu, ni muda mrefu hamko pamoja kabisa, kila mtu yuko kivyake vyake. Yani kama kuna chai pia mtuambie, but mi hopefully hakuna chai, hopefully ni mimba tena au ni mimba ama kweli au mimba ndio haimtaki Bansi, who knows? Sijamuona muda mrefu. Guys, tap tap tufike 500 haraka haraka guys, tapuru. Hao ni mimba ndio haimtaki Bansi kwa umbali. Wako sawa. Mimi najua hawezi kukosana hawa. Ni ngumu sana. Na mimi nawaombea mazuri siku zote. Ni marafiki ambao wanapendana sana. But mimi kama mpenda chai, kama jirani mwema au kama kipenzi cha warembo, sukari ya warembo, asali ya warembo, mtetezi wa wanyonge, nikiona jambo haliko sawa lazima nitoe maoni yangu. Lazima nitoe maoni kidogo, tujue namna kunavyoenda. Kuna kitu. Na niwaulize kitu kingine kinanichanganya. Taarifa zimenifikia lakini sina uhakika nazo, ya kwamba Samiri na Nabenta walirudiana chini ya maji. Sina uhakika. Hata Hana sijamuuliza. Najua hata nikimuuliza hawezi nijibu. But zimenifikia. Narudia tena. Naomba mnielewe, sina uhakika. But taarifa imenifikia. Najua nikimuuliza hata Hana hawezi kukubali. But tuweke doubt kidogo. Inasemekana walirudiana chini ya maji. Eh? Hata iPhone 17 ni yeye alinunua. Ya nani? Kwani Hana ana iPhone 17? Ah. Hey, makubwa haya. Ah. Unajua udaku umezidi sasa mtaniua. Hana na 17 tangu lini? Ako nayo? Basi. Majirani naishiwa nyege. Yo, ningempigia simu lakini simu iliibiwa hiyo jamani. Sijui iliibiwa, si ilipotelea wapi. Mama, kumbe ndio hivi kunavyoenda. La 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 la. So ina maana kuna kaukweli mnataka kuniambia majirani? Kuna kaukweli? Na nimekaa muda mrefu. Siku hizi nalalaga mapema. Nimekaa muda mrefu. Ina maana kuna kaukweli kwamba wamerudiana. Tutaficha wapi sura zetu? Mimi simo, ni AI. Sihusiki na mambo yao kwanza. Nikigundua ni ukweli. Nikigundua ni ukweli, simo. Simo, sihusiki leo wala kiyama. Lakini hata si pia tunajipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Tangu lini damu ya mtu ikawa separated na damu ya guys? Hapana, tutakita turamba tu namna gani? Watu wamekusanyisha tususu. Lakini bado siamini mimi. Nilivyotukanwa. We BK wewe. We BK. BK wewe ndo tatizo wewe. Ndio umesababisha mke wangu ameniacha. Nilikuwepo. Hata anangenionjesha kidogo nikasema labda ana chumvi au ana sukari. Sasa hajanionjesha na mimi ndo unasema kwamba nimekukosesha ndoa.
Matusi yote yale. Sijui itakuwaje. Kama ana iPhone 17 na hapa ghafla bin vu tumeambiwa na Samiri kwamba yeye ndo amenunua. Hey, mimi nashindwa nachanganikiwa sasa. It is too much information. Kama yeye ndo amenunua hiyo iPhone kama alivyosema, mambo ni mazito. Mbili naishiwa power. Eti ni mbili. Mbili vipi? Sijasoma comment zenu, nilikuwa niko busy. Unajua mimi nikiwa naongea sometimes sisome. Nini inaendelea? iPhone 2 17 sio moja. Mbili za nini? Na mkumbuke rumors zinasema kwamba Samiri atakuwa Nairobi Disemba hii. Sababu ana atajifungua. Niongee au niache? Unajua chai nayo ni nyingi, mambo ni mengi. Kuanzia hiyo hiyo mtu ameandika. Basi ndio hiyo hiyo. Tarehe 18 ndo ana okay. Watu wachane nayo. Sasa itakuwaje majirani? Kwa hiyo ndo kinaturamba au? Nitakuwa mgeni wa nani? Nilivyoingilia hayo mapenzi, nilivyopigania vita. Na nyinyi mnasema uongo. Mnasema uongo bwana, mnasema uongo. iPhone 17 mbili hiyo ni uongo. Ana alionyesha 17 mbili. Kisha kuramba already jirani. Guys, I'm tap tap. Ala. Hey, basi. Kwa hiyo basi inawezekana wamerudiana ndio. Kwa hiyo ina maana ile chai imenifuata inbox, inawezekana ni ukweli. Na mkumbuke kuna chai nyingine waliniambia kwamba December before Ana ajifungue, Samiri atakuwa Nairobi, atapeleka ng'ombe ya kuomba samahani kwao na Hanna Benta. Nilimuuliza Ana akabaki tu nje ya panda hakunijibu. Oh my goodness, oh my goodness. Sasa itakuwaje Mungu wangu? Hana, nitakublock. Nitakupigisha block ya haraka sana ya matiti ng'aa. Hii ni aibu. Lakini sio mimi. Kwanza mimi kwanza sikuwepo na sihusiki na mambo yenu. Kwanza mimi simo. Na msinitaje, sihusiki. Nitawaruka, nitawabadilika nyote majirani kana kwamba hata siwajui. Samiri ndio nani? Hanna Benta ndio nani? Wako wapi? What is going on? Mnaongea nini? Ngoja. Kwanza ngoja niwabadilike. Mnasema nini kwanza? Mnaandika nini hapa? Mnaandika Pepi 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 ndo nani huyo? Amedu? Mkitaka kufunguka mfunguke. Ni nani huyo na ametoka wapi? Mnanijua, mnanisikia. Ngoja kiumane hii chai mwagike. Nitawaruka kipetero. Yaani simu ya. Hey. Yaani nitawaruka majirani, mtajiuliza huu ni yeye sio yeye. Papa Junior na Mama Junior. Hata nyi majirani pia nitawaruka kwenye hili jambo. Tuliingia mzima mzima, but masupporters wake ndio watakuwa very disappointed, sio mimi. Masupporters wake. Masupporters ndio watakuwa very disappointed na hii kitu. Alafu waanze tena drama, waanze kuaibishana. Alafu tujitokee tukatetee, we subutu. Mimi simo. Na ujue kurudisha masapota ukiwa umewakosea masapota, kuwarudisha kwako ni ngumu sana. Hivi mnajua, ngoja kuna siri moja hamjui. Hivi mnajua mimi ndio nilipeleka nirudisha masapota kule au mjaelewa?
Nilivyokuwa nimekanyagwa kipenzi cha watu, nikatukanwa ile mbaya. Mimi na client wangu, unajua hata nikimzungumzia hamnaga shida. Huyu ni Hanna Benta ni rafiki yangu hivyo, guys, msijali. Alivyokuwa amenikanyaga, by the way, watu mlikuwa mmemgeuka watu wote. Nikasema jamani, mnamuonea mtamuua na pressure. Nikaamua kufanyaje? Alivyokuja kunomba samahani tu nikaambia watu turudi kama zamani. Watu ndo wakarudi huko. So this time around akifanya mistake kimramba, sisi hatumo na hatuhusiki. Kila mtu ataandika ni AI. So hizi ni chai mbili zinakuja tofauti, lakini zina meaning moja. Chai ya kwanza, Samiri anaingia Nairobi Disemba hii na akipeleka ng'ombe kwao na Hanna Benta na wamerudiana chini ya maji. Chai ya pili ni ukweli eti wamerudiana chini ya maji na amenunua iPhone 17. Na hapa kweli mnaniambia ana iPhone 17. Hapo ndo napoishiwa power. Hapo ndo napoishiwa power. Allah tufanyie wepesi zaidi. Huwezi kudhalilishwa na mwanaume kiasi hicho then urudi kwake. Yani, I'm gonna, yani nitafili vibaya sana yani. Mwanaume akutukanie mama yako mzazi, akutukanie marafiki zako wa karibu, awaite matakataka, matusi ya kila aina. Mwana hata anyway, akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tumtakie kheri na baraka, that's it. Kwa hiyo unayajua, usituruke. Kuwaruka nitawaruka. Haswa nilitukanwa juzi vibaya, kuna rafiki yangu mwingine pia akatukanwa majirani. Ni vile sikutaka tu kuongea. Akatusiwa matusi mabaya, roho iliniuma. Tena alitusiwa na huyo Samiri. Mimi at least ukinitukana mimi na ngozi ya chuma. Sasa urafiki yangu sijui kama alijua, aliyaona yote, mambo yalikuwa ni mazito. Na ni watu ambao wanamsupportigi Hannah, so I don't know. Anyway, mwaka huu tutajifunza mambo mengi. Kwa guest kuna mtu ni nani? Haya, ngoja tumsikilize. Anasemaje? Tu tuombe. Haya, Muso,
Kai PK pole.
wewe
Yeah, nimeclick tu
habari yako?
mzuri sana.
Hii sauti ni ya kwako jirani au ni ya biashara?
No, ni mimi.
Uko kitandani?
No, ni mimi. Niko kwa room na my roommate analala pole.
Ah,
Kai pole, pole sana.
roommate wako uko wapi kwani?
Niko Dubai.
Ah,
Yeah. Niko na watu
mko saa ngapi huko?
Saa ni 12:20 am. Ni saa 6:20.
Saa ngapi?
Saa 6:20.
Sasa yaani unakula mshene saa 6 usiku utaki kulala?
Yeah, na kuwatch tu hivi hivi tu najificha. Niko na muhindi na muhindi huyu my roommate ni mjinga mfala.
Ala, mfala tena.
Yeah.
Hataki sauti.
Yeah, ni mfala sana.
We ni age go au age coming?
Ejigo.
Eh, nilijua tu uko 40, 47 ya?
Yeah.
Pole sana, lakini ndio ni uzima, ndio maisha tunapoelekea wote huko. Anyway, haya, pumzika, Mungu akulinde, ulale salama.
Yeah, I do just love you and to watch your stuff. Nicheke, yani niweke stress apart. As a single mom, yani huwa unanibamba, yani ma stress zinaenda tu hivyo.
Walai, vitamini ziongezeke.
Yeah.
Thank you.
Nakwambia tena tena sana, asante, nashukuru.
Na si kawaida usiku na kesho unamkia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.